Ma ruwiya an Aisha radhiyallahu anha qalat ma min as-samai dunya illa alayhi malakun sajidun au qaimun. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi sute kusema alhamdulillah. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu alhamdulillah ambayo waitamka kila wakati, kila saa, kila dakika, hiyo ndio furaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu wewe na mimi hatuna cha kumlipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kufurahisha tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kauli hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote anapoamka kutoka katika mauti yake madogo, pia yaweza kuwa ni mauti makubwa. Yapi? Usingizi. Aseme alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kwa nini niseme mauti makubwa au madogo? Waweza kulala na aliyekulalisha ni Mwenyezi Mungu, anayekuamsha ni Mwenyezi Mungu. Waweza kulala ukaenda kabisa. Ndio nikasema ni mauti madogo au makubwa. Ni madogo, Mwenyezi Mungu amekuamsha, ndio ahayana, ametufufua baada ma amatana, baada ya kutufisha. Yaweza kuwa ni mauti makubwa, ukalala ukapata usingizi, ukawa huamki tena, ukitingishwa basi umeenda ila dari alhaq, ila dari alakhira, umeenda katika nyumba ya milele, hakuna tena kurudi, hakuna tena kuitika. Leo tunazungumza mada kwa ufupi, kwa sababu muda leo ni mfupi. Tunazungumza manhaju rabbaniya, manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma huwa manhaju rabbaniya? Ni yapi manhaj ya Mwenyezi Mungu? Manhaji ni nini? Manhaj ina tafsiri nyingi, ina akwali, maneno mengi, ina maelezo mengi. Kwa uchache sana, manhaj ni ile mipangilio ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu, ni ile mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpangia huyu mwanadamu. Manhaj kwa tafsiri ya hadithi, manhaj kwa maelezo ya Qur'ani ni njia, ni njia, ni mwelekeo. Hiyo ndo kwa ufupi sana, ingawaje maelezo ni marefu. Manhaji ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni yapi? Ndio nikasoma aya ya kwanza, aya moja peke yake.
Takathur. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur, aya moja peke yake. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum ni aya moja peke yake, iko ndani ya sura As-Safat aya ya 165 au 64 kama sijakosea. Aya kabla sijafsiri alhaakumut takathuru, katika aya iliyotangulia kuisoma kwanza kwa dakika 2 nitaiacha, kisha nitaifasiri baadaye kwa kuchunga muda. Wama minna illa lahu maqamu ma'lum, hii ndio manhaj arrabbania ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpangia mwanadamu. Hadha huwa manhaju rabbania, mipango ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni taa. Waabudu rabbakum, mwabuduni mola wenu, wafalul khaira, na mfanye kheri, la'allakum tuflihun, hakika mtafaulu. Hiyo ndio tafsiri yake. Twaa na ibada ikichanganyika ikiwa na musharaka, ndio inapatikana manhaju rabbania. Twaa na ibada, utashangaa twaa na ibada ni tofauti. Naam, unaposwali ukitoka nje ukafanya maasia, hapo umefanya twaa, umefanya ibada, haukufanya twaa. Unapofunga kwa dhahiri ukaingia rumuni ukajisita ukanywa maji, hiyo ni ibada, si twaa. Ndio waabudu rabbakum waf'alu khaira la'allakum tuflihun. Ilikuwa kama twaa na ibada ni vitu vimoja, basi Mwenyezi Mungu asingesema waabudu rabbakum, mwabuduni mola wenu, kisha tena waf'alu khaira. Si ibada ndiyo hiyo kheri, na kheri ndio hiyo ibada. Kwa nini basi ziwe Mwenyezi Mungu atofautishe huku, mwabuduni mola wenu, waf'alul khaira, na mfanye kheri, hakika mtafaulu. Hii kheri ina maana gani baada ya kuwa nyuma kuna ibada? Yamaanisha mpaka kuwe ziwili zimeoana, ziwili zina musharaka, ndio upate manhaju rabbania. Ndio nikasoma hadithi ya Nana Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aisha sema kwa aya iliyosoma ma minna illa lahu maqamun ma'lum, ni aya fupi ina maana zaidi ya 100. Alhaakumut takathuru ni aya moja ina maana zaidi ya 100. Ilikuwa haina haja Mwenyezi Mungu aseme waabudu rabbakum kisha wafalu khaira, alikuwa aseme waabudu rabbakum la'allakum tuflihun. Ilikuwa haina haja wafalu khaira, sababu ibada ndio kheri na kheri ndio ibada. Ukifanya kheri umefanya ibada, ukifanya ibada umefanya kheri.
Lakini kwa kuwa ukiweza kuingia ukaswali ukatoka kufanya maasia, umefanya ibada huku anatwaa. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika mwenye kupenda kwa anayempenda hutii. Kumtii ni kumfuata kwa wazi, dhahiran wa batinan, ni kumfuata kwa uwazi mbele za watu, maasiriyati, pamoja na siri, ukiwa kando, rumuni, mvunguni, pangoni, ndani ya shimo,